Haleluya. There is no situation ambayo inaweza kubadilisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Situation zozote ambazo unapitia haziwezi zikambadilisha. He is in the throne, on the throne. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya. Unapoomba, unapolia, iko siku ambayo atafanya nini? Atakubariki, atayajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anaitwa mfalme mwema. Haleluya. Mfalme mwema anayestahili utukufu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Haleluya. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Haleluya. Yeye ni mfalme wa amani. Hiyo wimbo kuna mahali inanifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda wakati ulio wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawakaribisha nyinyi wote katika jina la Yesu. Nashukuru, asante Pastor kwa muda huu. Asante nyinyi wote, karibu katika jina la Yesu. Nilikuwa nataka tuangalie kuhusu worshiping God in the midst of sufferings. If you can remember some back kitambo sana, nilikuwa nimegusia ujumbe kama huu, but maybe the Lord wants us to repeat. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda Mungu anataka tujue. Labda kuna mtu anapitia mambo fulani, lakini Mungu anamwambia mimi niko na wewe, niabudu. Bwana Yesu asifiwe. Niabudu mimi. Kumwabudu Mungu katikati ya matatizo, katikati ya taabu, katikati ya shida, katikati ya mitihani, katikati ya majaribio. Mungu anasema niabudu. Hakuna situation ambayo itamubadilisha ambayo unapitia, lakini yeye ndiye atabadilisha your situation. Bwana Yesu asifiwe. Atabadilisha your sufferings to be a blessing in one day. Maana yeye ndiye yuko pale juu, ameketi katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nimeona it's good to note time. It's 16 past to 12. So mnaonaje by saa 8 nitakuwa nimemaliza. Leo ni Sunday, msiwe na haraka. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe naomba niumalize. Bwana Yesu asifiwe. Utasaidia mtu mahali popote alipo, maana ndio maana Roho Mtakatifu anataka ongee na wewe siku ya leo. Hallelujah. The Spirit wants to speak to you. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior, our King and our God, the Lord of hosts, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, the mighty and almighty God. Our Father, we worship you and we thank you, King of Glory. You've been with us and still you are with us, O God. You are the one who is before us all the time, O God. My Father, we thank you and we give you all the glory. Even this session, my Father, I pray that you be with us, O God. Let me not speak my own things, O King of Glory, but I invite the Holy Spirit to speak on my behalf. Let me be used as a vessel of honor, my God and my Father. I repeat, O God, let me not speak the things which are my own things, but let me speak the things which come from the throne of mercy, where you are seated in heaven, and this world is your footstool. Now I invite you again, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In Jesus' mighty name do we pray and believe. Amen. Worshiping God in the midst of suffering. Sufferings. In the midst of sufferings. Praise the name of the Lord. Hallelujah. For us to endure sufferings, we must wait upon God. Bwana Yesu asifiwe. We must wait upon the Lord. Let me repeat. For us to endure sufferings, we must wait upon the Lord. No matter the circumstances, always worship God.
Bwana Yesu asifiwe. No matter the circumstances, always worship God. Sometimes it's very hard. Ni ngumu sana wakati ukiwa katikati ya shida na unamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni ngumu, lakini ni kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitolee. For us to endure sufferings, we must wait upon the Lord. I just want us to read Isaiah 40:31. Isaya 40 mstari wa 31 ambayo ndiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Even before we do that, let me read Psalms 34:17. Samahani kidogo. I want to read something from Psalms, Zaburi 34:17 to 19. Zaburi 34:17 to 19. Tukifika pale tunasema amina. Psalms, Zaburi 34:17 to 19. Nisome. Wenye haki hulia, wenye haki hulia, naye Bwana huwasikia. Worshiping God in the midst of sufferings. Na jibu liko hapa. Mwenye haki, sorry, wenye haki hulia, naye Bwana huwasikia, huwaokoa katika taabu zao zote, huwaokoa katika taabu zao zote. 18. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, na huwaokoa waliopondeka roho. Usione kwamba wakati uko mlimani pale ukafikiria uko peke yako. Biblia inatuambia kwamba Bwana yuko karibu na wewe. Wakati unapouliza Mungu uko wapi? Mbona napitia haya? Kuna mambo umeomba miaka 10 na haitawahi fika, lakini yeye anasema yuko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea na wewe aste aste, ako na wewe kila wakati. Unapokimbizwa ako na wewe, unapolala ako na wewe, unaposumbuliwa ako na wewe, unapolia juu ya taabu mingi na matatizo na mateso ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. 19 inasema hivi, mwenye haki ana mateso mengi. Bwana asifiwe. Mwenye haki tena anakuanga na mateso. Si mimi nimesema, ni Biblia imesema. Nadhani kila mtu anasoma Biblia yake, iwe ni Kiingereza, iwe ni kilugha yenu ama ni Kiswahili. Mwenye haki ana mateso mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Bwana anakuondolea. Lakini kitu ya muhimu hapa tumeona ni mwenye haki, a righteous person. Unapokuwa mbele za Mungu, unapopatana na matatizo, Mungu atakuondolea yote. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakuna dhambi alitenda, lakini akapatana na mtihani wa Mungu. Baadaye Mungu akamwondolea yote na akampea kila kitu mara mbili mbili, isipokuwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ama aliwapea watoto mara mbili, watoto alimrudishia watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu akapeana mara mbili mbili, kwa sababu alikuwa mwenye haki. Mnakumbuka vizuri sana, hata marafiki zake walikuja wakati alikuwa na shida, wakaanza kumsomea hivi kwamba wewe umekosea, lakini Biblia inasema kwa hayo yote hakuna mahali Ayubu alimkosea Bwana. Huyo ni mwenye haki. Je, wewe ni jambo gani ambalo linakusumbua wakati huu? Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Ayubu alipata shida, Biblia inasema kwamba yeye aliendelea bado na Mungu. Hakuna mahali alifika akaacha. Ndio maana siku ya leo tunaambiwa na Roho Mtakatifu kwamba kumwabudu Mungu katikati ya matatizo, katikati ya mateso, inakuwa ni ngumu wanadamu, wacha niwaambie, lakini ni kujitolea mambo ya Mungu. Let me tell you, Mambo ya Mungu ni kujitolea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akitenda tunashukuru. Ndio maana unatuona hapa tunatoa ushuhuda. Lakini wakati mtu anapotoa ushuhuda hapa, hatumuulizi umeomba miaka mingapi. Mambo haya unafurahia leo yamepita miaka mingapi? Abrahamu akaambiwa kwamba wewe utakuwa ni baba wa taifa akiwa miaka ngapi? 75. Alikuwa anafikiria after 2 years ama 3 ama 5 nitakuwa na watoto wengi, na hivyo ndivyo kazi inaanza. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akamficha mpaka akawa miaka ngapi? 100. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu, mwenye haki lazima aokolewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na tatizo lolote. Kuwa mwenye haki katika mateso yako. Kuwa mwenye haki katika matatizo yako. Kuwa mwenye haki katika mitihani yako unapopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwenye haki kila wakati. Hebu sasa turudi pale Isaya 40. Isaya 40 ule mstari wa 31. Isaya 40, nadhani tuko hapo kwa sababu nilikuwa nimesema ule mstari wa 31, nyinyi wote mnaelewa unasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikawapea hizo pointi mbili ambao wale mmeandika mshaandika, ambayo nilisema kwamba for us to endure sufferings we must wait upon the Lord. No matter the circumstances, always worship God. Acha nisome kwa lugha ya Kiswahili. Bali wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote amtumainie Bwana atafanya upya nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaweza kuwa ni dunia hii ama mwisho wa dunia, lakini yote ni sawa. Utaingia mahali ambapo wanadamu wanatarajia kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata uingie mahali ambapo ulize wale ambao hawajaokoka, uwaulize wale wanataka kufika mbinguni, inua mikono juu, hakuna mtu anaweza kataa. Hiyo inamaanisha wote wanajua kuna Yesu, na Yesu ndiye njia, ndiyo kweli na ndiyo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Watapaa juu kwa mabawa kama tai. Nadhani mnaelewa tai vile anapaa huko juu, eagle. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ndiye tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Ndio maana nimesema hapa saizi, ukibarikiwa saizi unakuja hapa mbele, unafurahia muujiza ambayo Mungu ametenda. Haleluya! Na hakuna chochote kitakachoweza kukusimamisha. Tumesikia wimbo asubuhi hapa inasema, ni nini kitanizuia kusema? Nitanyamaza kwa nini? Na Mungu amefanya nini? Ametenda. Mungu atakapotenda dunia yote itajua. Lakini wakati mwingine unaweza pitia taabu na matatizo, dunia isijue. Bwana Yesu asifiwe. Dunia huenda haijui chochote ambacho unapitia, ni wewe na Mungu wako. Lakini atakapokubariki huyu Yesu, dunia yote itaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watatembea kwa miguu wala hawatasimia. Hii inaifananisha tena katika siku ya mwisho, parapanda itakapolia, haleluya, watatembea kwa miguu wala hawatasimia, watapaa juu angani kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanatarajia hiyo siku? Haleluya! Na ni hivi karibuni, haiko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. The foundations of prison were shaken due to the prayers. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. This is now wakati wa Paulo. Paulo na nani? Na Sila. Bwana Yesu asifiwe. Due to the prayers and the praises. Hii inamaanisha nini?
Wakati wa matatizo ama mateso, wakati unatarajia Mungu atende kitu, usife moyo na usiache kumwabudu, usiache kumwimbia sifa, usiache kwenda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Worshiping breaks the evil chains. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine it breaks the evil chains. Uvunjavunja nini? Minyororo miovu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walifungwa na minyororo, lakini wakati walianza kumwabudu Bwana, hiyo minyororo yote ikakatika. Paulo na Sila walikuwa katika mateso because hawakuwa wanajua kesho wamepangiwa nini. Shetani yeye alikuwa anataka wamalize ndio wasieneze Injili, lakini Mungu na yeye akasema, Paulo, bado nitaendelea kukutumia. Siku ya Bwana ndio nitakutoa dunia hii, ndio nikupeleke mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya usiku Mungu akatokea na yote yakaisha. Hili ni jambo la kututia moyo sisi ambao tunaombea mambo mengi, tuko dunia hii. Yesu mwenyewe anajua kwamba dunia hii kuna matatizo. Yesu akasema, ninaenda lakini ninawaacha nyinyi dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Dunia iko na matatizo, iko na shida. Biblia yenyewe imetuambia kwamba mwenye haki ako na mateso mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema kwamba nimewacha hii dunia, lakini jipe moyo, msife, niamini mimi, niamini na Mungu aliyenituma. Nimeenda nikawaandalie makao. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba hata ukiendelea na matatizo na mateso mpaka mwisho, ipo siku ambayo yataisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Acts, Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume, Acts 16:25. Bwana asifiwe. 16 tuanzie 25. Nitasoma katika jina la Yesu. Hii ni stori ya Paulo na Sila. Ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kusifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika usiku wa manane, wenye kujua Kiswahili, usiku wa manane ni saa 8 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofika, na huo ndio masaa shetani anatembea kufanya kazi. Bwana asifiwe. Ndio tunaambiwa tusilale sana. Kumbuka vile Yesu alisema kwamba wale walienda wakavuna, lakini wakarudi wakalala. Shetani akaja akapanda nini? Akatoa mbegu iliyo safi, akapanda yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa Wakristo tusilale sana. Masaa kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 ni masaa shetani anapotembea. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea mpaka kwa manyumba. Wakati mwingine kuna kama juzi nilikuwa na jana usiku I think nilikuwa tunaangalia na mkeo CCTV, kuna vitu zingine inashika, Mungu analao zinashikwa. Na ukiona mtu ameweka CCTV kwake, labda amejiweza kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameweka sijui ni rumu ya watoto, kidogo kidogo unaona kitu cheusi kinakuja kwa kona fulani, akionekani kama ni mtu, akionekani ni nini, kinaapia kinaenda, kinaapia kinaenda. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kidogo kidogo sasa kikawa kinaangusha kitu, ndio watoto wanatoroka. Kale kadogo kako kamelala slumberland, Nyoka moja kakaenda kakafuruta kama mzigo, lakini hawaoni. But CCTV Mungu ameallow ishike picha. Kushika picha inaonekana mtu mwingine somewhere, sasa ni mtu na hiki akionekani ni nini? Bwana asifiwe. Hayo ndiyo masaa shetani anatembea. Kama hatuwezi tukasimama na tukaomba, basi ndio maana unasikia wengine walilala na hawakuanguka. Shetani alitembea usiku akaua. Kazi ya shetani ni kuua, ana kazi ingine. Wanaomtumikia watakudanganya kwamba shetani ubariki. Shetani anakupea kitu chake kwa masharti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Apendi mwanadamu, atawahi penda mwanadamu, apendi na hatapenda. Hata wale wanaomtumikia wasikie hili neno, shetani hawapendi. Tuko na Mungu mmoja tu anayependa wanadamu, ambaye ni Yesu Kristo aliyetumwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo usiofananishwa ambaye alitupea na anatupea na ataendelea kutupea Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anatenda miujiza, lazima kuwe na mtu hapo anaona, lazima kuwe na witness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia hiyo habari ya hao watoto. Kwani CCTV haionangi vitu vya kiroho, spiritual things haioni. It's only God who can allow it. Maana yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hapa hatuoni, lakini ukifunguliwa utaona malaika wanazunguka hapa. Yesu yuko, malaika wako. Eh? Ndio utashtuka, utasema, "Hey, kwani malaika wanakuanga hivi?" Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Malaika wa vita wako na upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako hapa, maana Biblia inasema mahali wawili ama watatu wanapokusanyika ama zaidi, wanapokusanyika kwa sababu ya neno langu, mimi nakuanga katikati yao. Kwani tumekusanyika kukula mandazi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekusanyika kwa sababu ya neno lake. Bwana asifiwe. Na yeye yuko hapa, mimi sina tashwishi yoyote kwamba yuko hapa. Malaika wake wako hapa wa vita. Maana shetani anaanza kupanga jinsi ya kuiharibu ibada kutoka Monday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda sisi tunakuja kuiombea Saturday usiku. Amefanya maafa 5 days. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani wiki mzima tumetoka hapa, hakuna mtu from Monday mpaka Saturday anakumbuka ibada ya pale kanisani mahali inaenda. Hakuna mtu anakumbuka kanisa la Kristo hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wameanza kuingia hata Kenya. Mniambie kama si vita. Tangu lini mswada unapelekwa bunge kuongelea kanisa peke yake? Ingeongea juu ya religion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wametoa mengine, wamesema kanisa peke yake. Kanisa itoe tithe, itoe, no, sio tithe, 10%, not 10% tax. Kanisa ifanye hivi, kanisa ifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Juzi wameanza ingine, kanisa zinapiga kelele. Nimeona ingine tena juzi, mtu mwingine amesema, sitasema ni nani, lakini nitasema, si ni waziri tu wa environment, na unajua yeye ni nani. Akasema kuanzia leo kanisa na clubs tunaenda kufunga.
Hiyo kelele yao. Let me tell you. Who uses the horn speakers? Saa 9 usiku, who uses it? Mnaamushwa ama mwamushwa? Ni vita. Sielekeshi kwa mwanadamu, ni vita. And you know what is an horn speaker? Sisi tuko nao kama kanisa. Siko tu kwa nyumba, hatujawahi situmia. Very sharp, my friend. Sio hii. Hii sauti yake haiendaki mbali. Kale tuna kanawekwa huko juu. Si mnakajua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vita. Tuombe wapendwa. Kanisa inakuwa attacked. Tunatoka kanisa leo asubuhi, leo jioni, kutoka Monday mpaka Saturday hatuombei kanisa. Labda Saturday usiku. Wengi wetu tunakumbukanga Saturday usiku. Tunasema, oh Baba, kesho ni kanisa. Sasa tunaomba utusaidie pale Philadelphia. Saidia kanisa leo. Maombi ni kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana shetani anatembelea watu usiku pasipo kujua. Lakini aliye mwenye haki, vile Biblia inasema, Mungu anampea discernment. Discernment. Na yeyote ambaye atahitaji atapewa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome 26. Sasa ndio maana wakasema hapa kwamba na wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza. Labda wao hawakuelewa ni nini ilikuwa inaendelea, but they were listening. Hao watu wanafanya kitu gani? Hawajui kwamba washafungwa, wamewekwa minyororo tena wakapelekwa chumba cha ndani zaidi. Lakini sauti ikasikika na wafungwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alikuwa anaandika habari. Wakati Mungu atakapokuinua, lazima kuwe na mtu witness. Atakuja kusema niliona. I saw it, ilikuwa ni ukweli. Bwana asifiwe. Ghafla, hiyo ni 26. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi. Tetemeko kubwa. Mungu alisikia kilio, akasikia vile anasifiwa mzuri, akatingisa labda kidole cha mguu, tetemeko likaanguka pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Waliendelea kumwabudu, labda wako wanamulilia, wanamwambia tuokoe, tusaidie, Ee Yesu Kristo mwana wa Daudi, twafa. Lakini labda walikuwa wanasema asante, wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni simba la kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni yule uliyekuwepo. Labda walikuwa wanasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu wetu aliyekuwepo, yupo sasa na utakuwepo milele. Mungu akasikia, naabudiwa wapi? Naabudiwa wapi? Kuangalia ni gerezani, in a prison. Watu ambao wako na shida hawajui kama kesho watauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma stori ya Paulo inakutia moyo unapopitia matatizo. Ilifika mahali akasema haya mambo yote na yahesabu kama nini? Kama mavi. Inapofikia hapo mwanadamu inakuwa ni amejitoa, amejitolea, ameamua. Kuna stage inafika unaamua, unasema kuje nini? Tutasoma hapa kuki hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubwa la ardhi, hata msingi wa gereza ukatikisika. Mara milango ya gereza ikafunguka, na ile minyororo iliyofunga kila mmoja ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Milango ikajifungua, minyororo ikakatika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika mateso, usimsahau Mungu. Ukimsahau Mungu, wewe ndio utapata hasara. Mungu hapataki hasara, wapendwa. Nadhani mlikuwa hapa wakati Usoro alikuwa anahubiri hapa. Mungu hapati nini?
Asante.
Hana hasara, hana. Yeye alikuwepo, Yeye yuko na atakuwepo. Hata upitie matatizo gani, hayawezi yakambadilisha. He is the unchangeable. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi akatingizika na shida yako, lakini anaisikia, anarucha tu polepole, anasema nimekutoa sasa, nimekutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapomkasirikia Bwana katikati ya matatizo, shetani ataingia ndani na baadaye wewe ndio utakuwa kwa shida, utarushwa pale jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio itakuwa furaha ya shetani, kujinyakulia wafuasi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Even though nothing may seem to yield fruit in your life. Let me repeat. Even though nothing may seem to yield fruit in your life, worship him. Tutaenda kusoma hapa hapo chini. Worship him. Hata kama hakuna kitu kinaendelea katika maisha yako, wewe mwabudu. Umelia, umechekwa, umeteswa, umepigwa, anasema niabudu. Worship me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yeye hana kitu ingine, anakwambia wewe niabudu. Ipo siku ambayo itafika nitakuondolea yote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule ataishi na shida, lakini ni vile tunafika katikati tunasahau, tunarudi nyuma, tunaanza kunung'unika. Mungu anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbuka Biblia inasema kwamba katika wakati ufaao, at the appointed time I will come and I will bless you. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile nimesahau ni Biblia gani, ni verse gani inasema hivyo ama scripture gani? At the appointed time I will come for you and I will bless you and I will save you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He is and will remain to be Lord and the God of our salvation. He is and will remain to be Lord and the God of our salvation. So haijalishi ni nini ambayo unapitia, yeye bado ni yeye ako na ataendelea kuwa mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini ambayo utapitia, yeye ataendelea kuwepo. Kumbuka nimesema Mungu hana hasara, sisi ndio tuko na hasara tusipomfuata. Siku ya mwisho nakwambia, ipo siku ambayo ni siku ya kiyama, wanadamu watalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana hasara yoyote. Kama anaweza peana mtoto wake wa kipekee hivi, anakuja ili tukaweze kuokolewa. Wewe ni nani unamnung'unikia Bwana katikati ya mateso yako? Wewe ni nani? Na huyu Mungu amekujalia, amekupatia wokovu. Ni wangapi hawana wokovu? Ni wangapi hawajawahi sikia habari ya Yesu? Wewe umepata kibali, unamjua Yesu, akirudi saa hizi unaweza enda mbinguni. Kuna mtu somewhere hajawahi sikia habari ya Yesu. Mbona wewe unamnung'unikia? Unamwambia miaka 2 nimekuomba hili jambo na hujawahi tenda. Bwana Yesu asifiwe. Niache wana wa Israeli waliolilia miaka 400, miaka 400 wanateswa, wanateswa, wanakufa, wanazaliwa watoto, bado wanaendelea kuteswa, lakini wanajua kwamba bado tunateswa na babu zetu waliteswa. Miaka baada ya miaka 400 ndio Mungu anaambia Musa, Musa, nimesikia kilio cha wana wangu. Kwani unafikiria kuwa anasikia from day one? Wanadamu, Mungu anasikia.
From the first day, kumbuka Danieli aliambiwa namna gani? Kutoka siku ya kwanza ulipoanza kuomba, nilisikia na nikatuma muujiza wako. Haleluya! Lakini shetani akaenda kuzuia hivi kwamba hii miaka ama hizi masiku tunalia, muujiza wetu umezuiwa mahali, lakini tukiendelea kutilia mkazo tutaupata. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo tunaiombea Mungu anaielewa, but at the appointed time of God, at the appointed time of God, He's going to do something. Usiwe na shaka mwanadamu, Mungu atatenda. Endelea kutilia mkazo, usiwe na shida yoyote. Unasema watoto wangu watafanya namna gani? Familia zangu namna gani? Niko na ugonjwa, nimeomba, nimeomba na nimeomba namna gani? At the appointed time he will come down. Bwana Yesu asifiwe. Si eti hayuko na wewe, ako na wewe. Unapotembea anatembea na wewe, anakuambia twende, twende. Unapolia sana anakuambia hata mwana wangu alilia hivyo. Alipokuja dunia hii hivyo ndivyo alilia. Hamkumuelewa, mkampiga mikuki. Bwana Yesu asifiwe. Mkampiga mkuki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise him by quoting all the wonders he has done since the foundations of the world. Praise God in that midst of sufferings. Praise him. Ukiona praises asifiki, anza kumwambia sasa. Mwambie Mungu kaa hapa na mimi nikae hapa. Anza kumwambia the wonders that he has done. Si hata maisha yako peke yake. Since the foundation of the world. From the time aliumba ulimwengu, mwanza kumwambia, anzia pale yale unakumbuka, mwambie wewe ni Mungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Mungu atafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Badala arefushe, kama ilikuwa ni mtihani, atafupisha. Fanya Mungu afupishe muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Atafupisha ndio upate muujiza wako haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome Habakkuk 3:17. Habakkuk, I think it's the karibu mwisho mwisho pale. Habakkuk is the next to who? Zephaniah. Najua is the wao wa mwisho mwisho pale. Habakkuk 3:17. Ishapata hiyo ya Kiingereza. Mimi so nite kwa Kiswahili 3:17 to 18. Habakkuk 3:17 to 18. Hayo maneno tumeandika tuyasikie hapo hapo. Habakkuk anasema namna gani? Yeye alikuwa anapitia shida gani? Na akasema nini? 3:17. Habakkuk 3:17. Acha tusome 17, 17, yeah. Ingawa mtini hauchanui maua na hakuna zabibu juu ya mizabibu, ingawaje mzeituni hauzai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni Waisraeli. And then these are the things ambazo walikuwa nazo wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wanadamu wangeandika, ingawa sina gari. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa sina mali fulani na fulani. Sasa hizi ndizo vitu zilikuwa za muhimu wakati huo. Lakini Habakkuk akaamua kusema hivi. Nirudie tena 17. Ingawa mtini hauchanui maua, na asipochanua maua hakuna kuzaa, sivyo? Eh? Na hakuna zabibu juu ya mizabibu, ingawaje mzeituni hauzai, na hata mashamba hayatoi chakula, iwapo hakuna kondoo katika banda, wala ng'ombe katika zizi, hata hivyo Nitashangilia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata hakuna hizo vitu zote, hata hivyo nitafanya nini? Nitashangilia katika Bwana. Even though nothing may seem to yield fruit in your life, worship God. Worship Him. Hatuna choice. We have to worship Him. Tena sisi ambao tumejua habari yake, it's very dangerous. Kwa sababu tutaulizwa mengi sisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema hapa, hata hivyo nitashangilia katika Bwana, nitamfurahia Mungu Mwokozi wangu, nitamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Habakuki alifika mahali labda akaona hakuna chochote kinaendelea, labda anatafutwa uliwe, ana chakula, ana chochote, eh? Mizabibu haizai, hakuna chochote mtini. Akasema, what can separate me from the love of God? Ni nini kinanitoa niseme? Na ile Paulo alisema ni kukosa. Alikuwa amekosa hizi vitu zote ametaja hapa Habakuki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nitamshangilia Bwana na nitamfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Are we getting something?
Yes.
Hallelujah. Kuna kitu tunapata. Hakuna mtu hapa anaweza kuniambia kwamba yeye ako na kila kitu. Ama kunaye? Hata mimi kuna mambo ninaombea, lakini sijalalamika. Nimeuliza Mungu, hivi kuna dhambi, sinifanyie tu. Kwa sababu kuna nchi nyingine ambayo si nzuri, nifanyie. Nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wa Mungu ndio wakati ufao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuja kanisa napiga magoti hapa nalia. Bwana Yesu asifiwe. Saturdays, no Wednesdays. Kwanza Brother Paul ameenda wapi? Tampigia tu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuja hapa Wednesday. Omba, mlilie Mungu. Unajua sometimes that's why we come to this house to pray. Pale kwa nyumba yako. Maybe I've tried so many times. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa nyumba yako huwezi omba kabisa kabisa vile unataka. Unajua it's a free area. Eh? It's a free area. Unaomba na hakuna mtu anakuja kukuongelesha hapa. Ni kukuja na uanzane na business. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba unaweza panga kuomba, unasikia jirani anaomba koko, ashakaa, huwezi mfukuza, mnaanza story. Kama ni aje? Haleluya. Mnaongea 3 hours. Umefanya maombi utafanya? Hujafanya. Lakini unapokuja katika nyumba ya Bwana, unaona mwingine ako pale kona yake, akikuona unamwambia hai, unaanza shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Mnaongea wakati mmemaliza. Ama ukimaliza unajipea shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Fika hapo unamaliza mambo yako, unajipea shughuli. Hamkukuja pamoja. Huyu pengine anaendelea, anataka kuendelea 3 hours. Sasa unataka kumkatisha ya nini? Eh? Unaona akutibu ndani, mwache ne? Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Bwana maadamu apatikanapo, wakati apatikanapo. Wacha niwaambie, afadhali ule wakati umepatikana, kwa sababu Biblia hii inatuambia kwamba Mungu wetu hufanya nini? Hujificha. Let me tell you, mapema ndio best. Akijificha for the next 10 years, what do you do? Anajificha, lakini unajua kujificha kwa Mungu ni kwamba akupatii kile kitu ambayo unataka. Unaendelea kuomba, yeye yuko pale tu. Anasema mwanangu, tuende. Tuende. Miaka 8 umebakisha 2, miaka 9 umebakisha 6 months. Unainua mkono unasema hakuna Mungu duniani. 6 months. Unainua mkono. Umebakisha miaka 9 na miezi 6. Unainua Mungu unasema hakuna.
Unainua mikono unasema hakuna Mungu. Kwani Mungu mimi ndiye anaona peke yangu niko na shida? Yaani ndiye anaona peke yangu ananipatie shida, hawezi. We mbinguni ni ubina, ni aje? Ni kwenda mmoja tu. Usilinganishe wengine. Acha nikwambie, mtu atabariki, ataokoka saa hizi, utaona Mungu anambariki hivi. Wewe umemaliza 20 years, yule ameokoka 3 months, kuna vitu ako nazo hakuna. Usianze kukombea, si eti wewe ni mwenye dhambi. Hapana, si unajichungusha, you know yourself. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya yule si njia yako, mapito ya huyu si mapito yako, mateso ya huyu si mateso yako, safari ya huyu si safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu achunge safari yake. Kuokoka vile uliokoka si vile huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwito wako si mwito wa huyu. Hapo sasa ndio wanadamu baadhi wetu tunakosea. Kuitwa kwako kwa Mungu is totally different kutokana na huyu mwingine. And sometimes unapitia mengi sana ni kwa sababu ya mwito wako, your calling. Ni uzito. Uko na kitu ndani ambapo wakati kitajipuka, let me use kulipuka, wakati kitalipuka watu wote watashangaa, waseme oh, oh. Wataona na midomo badala ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi mtu anashangaa oh? Kwa hivyo usijilinganishe na wengine. Tembea safari yako. Safari ni yako na si ya huyu. Unapoanza kujilinganisha, Mungu hapendi. Kumbuka Waisraeli walipofika jangwani, wakaanza kujilinganisha sasa na Misri. Yaani ni kwamba, let me tell you, ni kwamba walikuwa wanaambia Mungu, wewe ni bure. Umetuleta jangwani, pale Misri tulikuwa tunakula nini? Watermelon. Pale Misri tulikuwa na samaki. Pale Misri tulikuwa na kitu fulani. Badala waambie watupatie. Bwana Yesu asifiwe. And wakati mwingine unajilinganisha na mtu ambaye hajui Mungu. Yeye pale kazini pale, pesa ikipita mbele yake ni kuweka kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ikipita mbele yako unaanza kuuliza ni ya nani? Ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuna kuuliza ni ya nani, ni kuweka kwa mfuko tujulianie mbele. Na wakili sisi ni nani? Anasema yule ameokoka, huyu ndiye alichukua. Bwana asifiwe. Ah, yule shetani alimwambia okota, namwambia huyu ndiye alichukua. Na huko you are very uko safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena kulalamika zaidi kunaingia. Kila kulalamika sana na kulia, unasema unaona vile analia. Mwizi huyu. Mwizi. Hamjawahi ona watu wameongelewa? Aki unalia mpaka unaangalia huyu na mwambia mwizi wewe mbele. Ukiangalia huyu, ndio maana tunaambiwa hakuna msaada kutoka kwa mwanadamu. Ndio maana Daudi akasema nimeangalia kila mahali, msaada wangu unatoka wapi? Kwa Mungu, hautoki milimani. Wewe unafikiria ni kwa nini Daudi alifika hapo? Aliangalia mwanadamu hakuna, akaangalia kando hakuna, akando hakuna. Akasema yenyewe mwanadamu ni hatari, acha niangalie juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So usijilinganishe, don't compare yourself with others. Ipo siku itakapolipuka italipuka mpaka washangae. Bwana Yesu asifiwe. Na isipolipuka utafika mbinguni. Hiyo ndio ya muhimu zaidi. Haleluya! Hiyo ndio ya muhimu zaidi. Paulo anauliza hivi, anasema utukufu tutakaopata pale mbinguni hauwezi ukalinganishwa na mambo ya dunia hii. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni kwamba unaweza pata ya dunia hii yote vile unataka. Ukisema nataka Lexus ile ya 25 million unapata.
Sasa nataka estate Runda yote iwe yangu, unapata. Nini nini unapata. Lakini miaka yako ya kuishi dunia hii ni miaka mingapi? Kienda mingi sana 100, sivyo? Na utakufa na utaviacha hapa sote ukimkataa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu eternity itapatikana, itakupata. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Always be joyful knowing that the sufferings will make you mature and complete. Always be joyful, knowing that the sufferings that you are going through will make you mature and you will be complete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No wonder anasemanga Mungu apendangi mtu ana kiroho tu hivi achakomaa. Anataka ukianza kuokoka anakupitisha kidogo unakomaa, kidogo unakomaa, kidogo unakomaa. By the time unafikia kama ile humu amepewa mifupa, unasikia anameza, anataka na wewe ufike hapo. Siku ushafika hapo unakula mifupa na unataka upewe maziwa. Na yule ameokoka tena atakunywa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Always be joyful knowing that the sufferings will make you mature and complete. Hiyo naomba nisiende kusoma hiyo, tutaandika Yakobo, James 1 2 to 4. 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 Kwa wale wanaandika, nilikuja kujua ni vizuri kuandika. Sometimes ni vizuri kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana wakati umeenda umekaa, when at your own time, wakati umepumzika tu. Unajua kuna wakati uko kwa nyumba yako unapumzika tu. Labda umesoma Biblia, umefika mahali unasema acha ni meditate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unachukua kitabu, unafungua, unaanza kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. It might assist you. Not it will assist you. Bwana Yesu asifiwe. Always rejoice and do not stop praying. Always rejoice. Hapa sasa ndio ni ngoli. Nitumie hiyo neno. Eh? Ni ngoli. Ni shida. Mtu ako katikati ya mateso atafurahia namna gani? Unaambiwa Ayubu atafurahia namna gani? Eh? Kwanza ya Ayubu yalifuatana. Afadhali sisi zetu ni kamoja kamoja. Ya Ayubu yalifuatana. Eti tulikuwa kwa shamba, tulikuwa tunalisha, sijui moto ikatoka, ikaua kila kitu, nimekabaki peke yangu nikuje kukwambia. A witness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako walikuwa kwa sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Something happened, wamekufa wote, nikabaki peke yangu nikuje kukwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hajamaliza ingine ndio hiyo. Akamalizia kutoa nguo, akavaa gunia. Akasema neno moja. Naked I came. Naked I will return. Hakutusi Mungu, mwambie Mungu wewe ni mpumbavu. Hakutusi Mungu. Hakuna wanadamu wa siku hizi tena wala hawana kama Ayubu. Ayubu alikuwa na mali mingi sana. Alikuwa ni mtu ameheshimika sana. Tena wakati nilikuwa nasoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa na mali mingi na alikuwa anasaidia watu. Alikuwa anasaidia watu. Watu katika kijiji chake alikuwa anasaidia. Mtu akiwa na shida anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasaidia mayatima, alikuwa anasaidia wajane, alikuwa anasaidia wale wanao walikuwa wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni always rejoice and do not stop praying. Hebu tusome hiyo First Thessalonians. Wathesalonike wa kwanza. Mnikumbushe masaa. Hata wana wa bado. Nitamaliza haraka hata hiyo nilisema. Sometimes ni vizuri tu, unajua ukiwa hapa mbele kuna mamlaka. Ama hakuna? Iko ama namna gani?
Nikiwa hapa mbele niko na mamlaka, si unaona? Mtu ukiwa hapa mbele watu wanakaa, they listen. Bwana Yesu asifiwe. Si peke yangu, kila mtu. When you stand here, watu huwa wanasikiza. Kwa sababu gani? Mungu anaongea. Unaweza kuwa ni kwa mkutano pale nje ambayo si ya Mungu, naongea tu hivyo unachapwa viti mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. First Thessalonians 5:16. Hii ni kitu ambayo hii tunaijua siku hii. Hata mtu anaweza simama hapa na kariri ama namna gani?
Mm. Yeah.
Tutasimama hapa na ukariri. Eh? 5:16. Bwana asifiwe.
Amen.
Furahini siku zote. Hiyo verse imeisha.
Na tena anasema furahi.
Rejoice always. Ya Kiingereza inasema namna gani?
Rejoice always and
Hiyo tu 16 peke yake. Eh?
Rejoice always.
Rejoice always. Furahini siku zote. Nafikiria ni kwa nini haya maandiko yaliandikwa hapa. Si kulikuwa na watu hawana furaha. Unapokuwa katika mateso hakuna furaha. Ni ukweli. Ushawahi mtu analia kama ana furaha? Hakuna. Eti analia lakini anacheka. Ushawahi ona kweli? Wapi? Uliona wapi? Achana na hii ambayo ni acting. We are talking about the real things. Bwana Yesu asifiwe. Furahini kila wakati. Furahini siku zote. Inasema furahini siku zote. Hata mimi ukiwa kwa mateso, kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ombeni bila kukoma. Very short. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatari sana wakati umekaa katika shida fulani, umeuliza Mungu mambo mingi sana, siku zimepita mingi sana, miaka imepita mingi sana, alafu unafika katikati unasema mwanadamu, unasema hivi, mimi na Mungu kwisha. Unasema namna gani? Mimi na Mungu tumemalizana.
Kuishi.
Wapendwa, Mungu hana hasara. Narudia, Mungu hana hasara hata kidogo. Usiseme mimi na Mungu tumefanya nini? Tumemalizana. Wewe ndio utakosa. Mungu hawezi kosa. Biblia inasema hivi, dunia yote ni mali yake. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye alikuweko, yuko na atakuwepo. Yeye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unafanya jambo ambalo litakuletea shida baadaye. 18. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. In everything give thanks. Yaani Biblia inasema ati katikati ya hayo mateso yako endelea kuambia Mungu asante kwa sababu naongelea katika mateso yangu. Hey, kuna mwanadamu anasema hivyo? Unasema hivyo? Hai, asante basi, wewe uko mbali sana. Inatakikana hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapitia kwa mateso unasema Mungu asante. Hata leo nimepigwa tena na jirani, asante. Jana alinipiga, leo amenipiga, nasema asante. Tena amenitusi, nasema asante. Nakwambia wokovu ni kama ni ujinga, ni kama ni upumbavu. Ndio maana Yesu akasema acheni watoto wadogo wafanye nini? Waje kwangu. Kwa sababu watoto si watu kama watu wazima. Mtu mzima unapompiga asahau. Kwanza siku hizi hakuna kusahau. Sawa, anaweza sahau, like anakumalizia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokupiga hapo unamaliziana tu hapo.
Anarusha kila kitu chini, anasema kucha tumalizane ndio niende. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msamaha. Si mnaonaga kwa hata kwa mabarabara. Ati mmetusiana, kucha tumalizane. Koti chini mara moja. Hatufikirii next ni nini. Na wewe unasema kucha mmalizane, haujui kama kuna sasa wanadamu vile mko hivi mnajua ni nini nimepepa hapa kwa mifuko yangu. Do you know? Who knows? Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kana kubunduki kingine kamekuja saizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine niliona wakisema ni kama pete. Yaani si pete, something saizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hujaanza vita na mtu, hebu weka Mungu wako mbele kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka Mungu wako mbele kwanza, samehe na uende, kwa sababu you run to me, you don't know ni nini ambayo ninabeba. Kumbe shetani alikupangia kitambo. Shetani hupangia wanadamu. Wacha niwaambie, wewe haujui kama ulipangiwa. Amekupangia mipango ikakamilika, ukafika kwa barabara ukapata mtu amekukanyaga, na si makosa, ni shetani, because yeye ameamua kutumika na shetani, akainua mguu yake akakanyaga yako. Ama mfikirie shetani anaweza kukucontrol? Kama wewe si wa Mungu, anakucontrol. Yes, anakucontrol kwa sababu umekataa Mungu, anakukanyaga. Lakini wewe ambaye unajua Mungu, unaweka koti chini, tumalizane saa hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hali ya kumalizana, unakatwa kichwa. Ulipata muda wa kusema Mungu nisamehe? Bwana Yesu asifiwe. Ulipata muda wa kusamehe, kuomba msamaha? Anakuambia umbwa wewe, nakwambia wewe ndio umbwa kubwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Si tunafanya hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuachane na hayo, tuendelee. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Nisome ya mwisho. Msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Unapokuwa katika mateso, usiuzime Roho Mtakatifu. Moto. Biblia inatumia moto wa Roho Mtakatifu. Hivi nikwambie kwamba unapopitia jambo fulani, bado Roho Mtakatifu ako ndani yako kwa sababu hujamkataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni shida tu unapitia. Hakuna Biblia inasema kwamba mwanadamu ama mcha Mungu anapopitia shida Roho Mtakatifu anatoweka. No. Mungu yuko na wewe. Ni shida tu utapitia. Ni mapito, lakini siku itafika yataisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wanadamu sisi, Mungu akiyafanya yaishe, tunamsahau. Bwana asifiwe. Tunamsahau hivi kwamba tunalia, nibariki, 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 Mungu nibariki, nipatie fulani, nipatie kitu fulani, nipatie hiki, nipatie hiki. Mungu anasema acha nimpe. Amelia sana. Siku ya kwanza ulikuwa unafika kanisani mapema, umepatiwa sasa Mercedes S class. I don't know the latest because the latest ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusema unajua hii gari sasa kutembea nayo usiku. Wakati ulikuwa unatembea usiku ukaenda kumtafuta Mungu kwa mguu. Sasa unachelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapewa biashara. Unasema unajua biashara yangu inashikanga sana Sunday bwana. Sunday ndio inasikiko sana. Siwezi acha nini biashara Sunday. Nani amekupea hiyo biashara? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu.
Alafu unaanza kusema ile kanisa iko vitongojini, gari yangu haiwezi fika pale. Bwana Yesu, si nilimwambia story nyingine. Sasa unaangalia, what I have is gold. Si gold hasiwezi enda River Road. Na ni ukweli. Ukweli ako na point, lakini amepotea. We are not ignorant of the ways of the enemy. Usibarikiwe na Mungu na uallow shetani aingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. In your sufferings and trials, do not sin against God. I repeat, in your sufferings and trials, do not sin against God, but just worship Him. Sitaenda kusoma hiyo, lakini nitawaambia mwandike chini. Leo nataka niwe mzuri sana, nimalize mapema. In your sufferings and trials, do not sin against God, but just worship Him. Yaani unaona kila mahali tumeanzia kutoka mwanzo, Biblia inaendelea kutuambia tumwabudu, mwabudu, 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 mwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe akalia akasema, kama ni mapenzi yako ufanye nini? Niondolee kikombe hiki. Mungu alilia na machozi yake haikuwa machozi ya wanadamu. Yeye akalia nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jasho, niondolee, ni ngumu. And that is the same same world alituachia sisi tunaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walimtwanga ndio sisi. Usiseme ni Waisraeli, si tulikuwa na ama namna gani? Eh? Si tulikuwa ndani yao? Eh. Kwani Israeli ni nani? Si ni sisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamtwanga vilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika Philippians 2:14 to 15. Philippians 2:14 to 15. Philippians 2:14 to 15. Alafu hapo unaweza ongezea Ayubu 1:22. Utaongezea Ayubu 1:22. Alafu ongezee Yakobo, James 5:11. James 5:11. Unaona sasa uzuri wa kuandika, kwa sababu si sote tunaandika. Sasa wewe utaenda kujisomea wewe mwenyewe so that you can be able to understand ni nini Mungu anataka wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Hii si vitu zote haziwezi ingia kwa kichwa. Ndio maana kukaletwa kalamu na karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema a good secretary anakuanga na kalamu na karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Because at the end of the day utaulizwa pale mkutano walisema nini, alafu utaanza kukula mdomo. Eti, sasa bosi anakwambia, "What is this? Eh? Haustahili." Sisi wote ni masekretari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haya, twende ya mwisho. Niko karibu kumaliza. Ndio maana nimeavoid kusoma hizo zingine, mwende mjisomee. Already Roho Mtakatifu ashatupatia message yake. If we don't succeed here on earth, if we don't succeed here on earth, one day God will wipe away our tears. If only we overcome. And it's good that you underline kwa wale wanaandika. If only we overcome. I repeat, if we don't succeed here on earth, when I say succeed, that means unaweza endelea na mateso yako mpaka mwisho. Who knows?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko siku Paulo alipumzika kweli? Ha? Hakuna. Lakini Paulo anasoma, ukisoma Biblia inasema alisema nini? Na yafurahia mateso yangu. Hatari sana. Tena mzuri sana. Yaani nayafurahia. Paulo alipigwa mijeledi 39. Paulo alipigwa mawe. Paulo alitukanwa. Aliwekwa gerezani. Alifanyiwa mambo mengi. Lakini mwisho akasema nafurahia hayo yote nimepitia. Nani anafurahia yale anapitia saizi? Nione mkono tu. Asante sana. Haleluya. Unapoyafurahia using'ang'ane na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wanadamu tunajijua hata kama tumeinua mikono. Kuna mahali tunafika tunasema Mungu. Mungu, lakini imeenda sana. Eh? Imeenda sana. Tunaanza kucomplain. It is too much. Alafu unauliza why me? Kwani iliumbiwa nani? Iliumbiwa nini? Yaani Mungu anakutengeneza. Ni kama mfinyanzi. Ilitumika wapi hiyo Biblia? Yaani hiyo scripture. Mfinyanzi. Yeremia. Yeremia aliambiwa hivi. Si tunatoa nyungu. Nyungu inaanza kwa ile clay. Sijui inatengenezwa inawekwa mahali for some time. Sijui ni kuiva, I don't know the word I can use. Alafu inaletwa inapondopondwa so that it can be sijui soft or what. Imagine huyu ni mtu. Ni wewe unapondwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni miguu ni wewe unakanyagwa na wanadamu. Unapondwa. Unapigwa kichwa, ukishikilia kichwa mwingine ameng'oa mguu. Ukishikilia mguu magonjwa yanatokea zaidi. Ukienda kusema magonjwa, mauti yanatokea zaidi. Ukienda kusema mauti, yani unapondwa pondwa, unafinyangwa. Sikia mwanadamu anasema nifinyange. Mungu akianza mwanadamu. Huu wimbo ni mzuri lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nifinyange. Umesikia anaanzia wapi?
Mm.
Nifinyange kama mfinyanzi. Si anaitwa hivyo?
Mm.
Wewe unafikiria ni miaka 2 ama ni siku 3? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine tunatengeneza matofali pale nyumbani. Ile nini unaiweka karibu, mnaifunika kwa muda fulani. Hiyo ni miaka 3. Sisi tunaweza ifunika kwa siku 3. Lakini kwa mwanadamu inaweza kuwa miaka 3. Na sasa tunaenda kutengeneza matofali. Tunapiga zile sanduku zao, tunaiweka inakauka for another one month. Kwa mwanadamu miaka 2. Alafu sasa tunaitoa pale, tunaitengeneza, tunaipanga mzuri mzuri. Kupanga hauachi nafasi, unapanga mzuri mzuri miaka mingine hivi. Alafu unatafuta kuni, hatari sana. Nani anastahili kuchomeka? Tafuta kuni sasa, unaweka chini, inachomeka mpaka ya juu, ndio unaona kitu safi kimetoka pale. Ilikuwa ni udongo tu, matofali inatokea. Hii rangi ya matofali ni rangi gani? Brown, orange ama brown? Ah. Sio, unajua sisi hatujui hii mambo. Hata mngeniambia blue na sasa ni pengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo muda yote ndio hiyo sasa kufinyangwa na mfinyanzi. Na mfinyanzi kwa wanadamu hakuangi mmoja. It's not a one person. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa Ayubu hakuwa mmoja.
Chosen one. Tanda, wezi, moto, nini tena? Vitu mingi vilikuja. Bwana asifiwe. Hiyo muda yote Mungu anasema niabudu. Nikiendelea kukukatakata, naomba uniabudu. Nataka uniabudu. Unapoendelea kukatakatwa, mwanadamu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatari, lakini haya yote utafika mbinguni. Haleluya! Hakuna atakayefurahia. Niabudu pale katikati. It's very dangerous. Nani anaweza kuvumilia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho nitampangusa machozi. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikatie katikati. Iko siku tutasema hola. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko siku kengele italia. Last week uliambiwa na mhubiri kwamba kengele ya shule inapolia, the children are free. Yaani nawaambia tuko free kufanya chochote tunataka. Tunaenda pale uwanjani, wakupiga football wapige, wakukimbia wakimbie, wakufanya nini wakifanya. Na sisi kengele yetu haiko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kengele yetu kulia haiko mbali. It is very near. Umetaabika miaka mingi, unakarangwa, unafinyangwa, mbona ifike mwisho uinue mikono? Why? Bwana Yesu asifiwe. Usiinue mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku nimesema Mungu akiamua kwamba hizi shida zote utatembea nazo mpaka siku atakaporudi, basi ni sawa. Ameniamulia hivyo. Mungu ndiye huamua. Ameniamulia hii, eti wewe ni kulia tu mpaka siku ya mwisho. What can you do? What will you do? Utafanya nini? Utapishana na Mungu? Hapana, huwezi. Utapigana na Mungu? Huwezi. Mwambie mapenzi yako yatendeke, ifike mwisho. Hallelujah.
Amen.
If we don't succeed here on earth, one day God will wipe away our tears. If only we overcome. The keyword here is overcome. Mungu aendi kupangusa machozi mtu yeyote tu. Yule ambaye amefaulu. Yule ambaye amefaulu. The one who has overcome is the one who is going to be wiped. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nisome Ufunuo. Ufunuo 21. Mnaijua tu hii. 21 mstari wake wa 4. Hii ni ile mnajua vizuri sana. Lakini wacha nisome tu. Ufunuo ni Revelation. Revelation 21 verse 4. Ndio inasema kupanguswa machozi. Na Mungu anaenda kupangusa watu machozi kwa sababu wamelia. Wenye haki lakini wakalia kwa haki. Wakalia kwa haki. Walipopigwa wakanyamaza. Walipojeruhiwa wakanyamaza, wakaendelea kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wenye haki wataenda kupanguswa machozi. Hebu nisome mstari wa 4, inasema hivi.
Atafuta kila chozi kutoka macho yao. Wenye haki, wenye haki waliojeruhiwa kama Paulo, waliopitia mambo mengi, lakini mwisho wakasema nayafurahia mateso yangu. Nakwambia mahali Paulo yuko, hata anaona hakufurahia vile alikuwa afurahie. Mwanadamu ukifika mbinguni ndio utajua haukufanya the best. Ako mbinguni sasa, anaheshimiwa sana, anaheshimiwa sana Paulo na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atayafuta machozi, atafuta kila chozi, yaani nasema kila chozi lolote ambao umelilia katika mateso ukiwa katika ndani ya Bwana, sio kulia ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mauti haitakuwepo tena. Tumeyaona mauti, hiyo nchi haitakuwa. Napendanga kusoma hii kila wakati, ndio tukumbushane kwamba dunia hii si kwetu, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku hii yote yataisha, na hiyo siku si mbali sana. Biblia inasema ukitaka kujua hizo siku, basi na uangalie wapi? Haisemi Israeli, lakini inatumia the fig tree which is Israel. Do you know what is happening right now in Israel? We don't know. Bwana Yesu asifiwe. Nchi mingi mingi za Europe huwa zinasupport Israel. Juzi nimesikia France imesema mimi na Israeli hatuko, wakajitoa. Netanyahu na yeye amemwambia yake. Unajua wale ni Waisraeli nao, sijui ni waite vichwa ngumu, ni sisi tu. Akamwambia yake na akarusha bomu pale Lebanon kwa sijui ni kampuni ya France na akalipua kila kitu. France ichaongea. Bwana Yesu asifiwe. Irani imeambia nchi za Middle East tuungane tumalize hii kitu iko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Last week niliangalia and it was live. Iran ilirusha more than 250 ballistic missiles. But ile nchi Mungu anaipenda bado. They intercepted almost all of them. Zile zilianguka kwa barabara ndio waliacha. Zingine zikaanguka sijui karibu na uwanja wa jeshi. But unajua huwa wanapima. Walizuia mingi zilikuwa zianguke kuua watu. I came to realize they can only see what they intercept and what they can leave. Ikianguka kama hii inaelekeshwa ianguke kwa maji, wanaiacha. Hawana shida nayo. Ikianguka kwa uwanja ambaye hakuna mtu, haina shida. But ile ambayo imeelekezwa kwa wanadamu, wanaimalizia huko juu. And I was asking myself, kama ni Kenya Nairobi irushiwe 250, hatuna ila hata ile kitu ya kuintercept. Lakini Mungu yuko nasi bila kuna Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Waliwachokoza eti kwa sababu wameua the leader of Hezbollah. Hezbollah. Na si wao, yule ni wa Lebanon. Baada ya kurusha hiyo, wakawaambia if you retaliate, if you do, tutawaonyesha kila mjawahi ona. But neno linasema namna gani? Israeli ni Ukisoma Biblia, lakini nao ni vichwa ngumu, nao wako na Mungu. So angalia the victory. Watu wanasema kuna uwezekano wa third world war. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuombe Mungu sana na tuangalie Amerika sana, nani atashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Romans 8:18 hiyo ambayo kusoma nasoma vile nasema ni ile nimesema, na yahesabu mateso yetu ya wakati huu kuwa si kitu kulinganisha, samahani, na yahesabu mateso yetu ya wakati huu kuwa si kitu kulinganisha na utukufu utakaodhihirishwa kwetu. Haiwezi linganishwa na ule utukufu tutakapoona pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mingi tunapitia, achia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sisi pale kazini, wengine wanatuambia si nyinyi hamuko. Mimi nimeachia Mungu. Kwani ni mimi nilijipeleka pale? Ni Mungu alinipeleka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliingia kwa watu wengine, naona wanaongea mbaya, wanashusha imani, ilibidi nitoke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeachia Mungu. My fate is in God's hands. Unasikia BS anasimama anasema, hey, wako 1743, we only need 485. Alafu wewe unaendelea kuongea, who told you you cannot be among the 485? Na kama siwezi, si Mungu anajua. Mimi nimemulilia Mungu na nimemwambia Mungu, wewe ndiye unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa nikipigana na wewe nifanye nini? Nilitaabika miaka mingi ukanipeleka mbali. Na wewe ndiye unajua ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mambo mingi tunaachia Mungu. Unalia, unamwambia Mungu ni asante ulinipeleka mbali. Lakini tena angalia mahali tumefika, bado unatafuta uso wako. Ndio hata nilikuwa naambia, nishaambia kina pastor kitambo sana, watukumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu inaanza na msingi wa Mungu. Msingi wa Mungu ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu nimemkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio msingi wa Mungu. Nitakaposimama katika njia ambayo Mungu anapenda cha wokovu, utakatifu na haki, nitakaposimama mbele ya Mungu na nimwambie Mungu nitendee, akiona ni vizuri atende, atatenda. Kuona kwangu si kama kuona kwa Mungu. Kuona kwangu si kama kuona kwa Mungu. Wewe saa hizi unaweza kuwa unataka gari, Mungu anasema hapana, that's not a priority. Tapita kando na kupea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya.
Amen.
Unaanza kuuliza sasa, nilikuwa nataka gari ni Mungu aliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa unataka kazi, akakupea mtaji wa biashara, capital. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanza kusema mimi nilikuwa nataka kazi. Kazi ni mzuri na biashara yako ni mzuri because you do it, it's a free world. You do it the way you want. Pale kazini unasimamiwa, my friend. It is a target. Kama ufikishi, we nenda. Wale nchi kuna watu wengi nchi huko nje. Kenya watu wako hapa nje wengi hawana kazi. Hata hapa ndani ni watu wangapi hawana kazi? Si ndio wachasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wale tuko nao tushukuru tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema give thanks in everything, give thanks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni ni mbali na mbinguni ni kwetu, na ni mbinguni ni karibu. Ni mbali kwa asiyemjua Mungu, ni karibu Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame katika jina la Yesu. Tusimame katika jina la Yesu.